Mungu aamue yeye.
Tukiachana na taarifa hiyo ya kutoka Ganda, tuelekee kule Tanzania ambapo shirika la umeme Tanzania TANESCO limeanza zoezi la kujaza maji kwenye mradi wa bwawa la kufufua umeme la Julius Nyerere lililopo eneo la mkoa wa Pwani la Morogoro nchini humo. Mradi huo wa gharama ya dola za Kimarekani bilioni 2.9 sawa na shilingi ya Tanzania trilioni 6.5 unatarajiwa kuzalisha megawati 2115 zitakazotumiwa nchini humo na hata kuuzwa nje ya nchi hiyo. Rajabu Hassani anaarifu zaidi kutoka Rufiji nchini Tanzania.
Mradi wa bwawa la Julius Nyerere upo katika eneo la ukubwa wa kilomita za mraba takribani 900 katika mto Rufiji unaokatisha katika hifadhi ya wanyama ya Nyerere. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anasema mradi huu uliokamilika kwa asilimia 78 ni muhimu mno.
Mradi huu ni mojawapo ya miradi mikubwa ya umeme barani Afrika, na Watanzania tuna kila sababu ya kujivunia uwekezaji huu. Ni mradi ambao kwa kweli una faida nyingi. Kwa mfano, bwawa hili litaweza kuweka akiba kubwa ya maji na kuzalisha umeme hata pale mvua inapokuwa imepungua.
Bwawa la Julius Nyerere linahimili takribani bilioni 32 za ujazo wa maji na megawatts 2115 zinatarajiwa kuzalishwa hapa. Hivyo huu unakuwa mradi mkubwa zaidi Afrika Mashariki na mradi wa nne kwa ukubwa Afrika.
Ni mradi ambao pale utakapokamilika utakuwa na matokeo makubwa. Kwa hiyo hatua hii ya kuanza kujaza maji inastahili kabisa kuhudhuriwa.
Mradi huu unafadhiliwa na Tanzania kwa takribani asilimia 100 huku ujenzi ukifanywa na mkandarasi kutoka Misri.
This project exemplifies our joint engagement and will continue to present an eternal token of the Egyptian-Tanzanian relationship. We are committed, therefore, to its finalization, in line with the political commitment demonstrated by our leaders, and so that Tanzania reaps the full benefits of this important investment in this project.
Ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ulifufuliwa na aliyekuwa rais wa awamu ya tano Daktari John Pombe Magufuli, ambaye aliamini uchumi utokanao na maendeleo endelevu ya viwanda. Rajab Hassan, KTN News, Rufiji, Tanzania.
Kwa kweli ni mradi ambao utaenda kusaidia pakubwa hususan katika taifa hilo la Tanzania, na pia ni mradi ambao ni wa kimkakati.